Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu. Hii ni Sheko TV Online, maisha ya kwanza, na huu ni mwaka wa 2023. Karibu sana. Kama kawaida, wengi wamekuwa na utaratibu wa kufanya tathmini kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo ama masuala ya kiuchumi. Wamekuwa wakifanya tathmini kwamba mwaka fulani, let's say mwaka 2022, mwaka unapofika mwishoni pale, mtu anaanza kufanya tathmini kwamba kwa mwaka 2022 nimefanya kitu gani? Kipi ambacho nimefanikisha, kipi ambacho sijafanikisha, na kipi ambacho natakiwa nikifanye kwenye mwaka unaofuata. Lakini wanajisahau kwenye engo moja ambayo ni engo ya kimahusiano, engo ya maisha ya kimapenzi, kwamba je, unachukua muda wako angalau kidogo kuweza kufanya tathmini ya maisha yako ya kimapenzi kwa mwaka uliopita, na pale ambapo unaingia kwenye mwaka unaofuata, je, unaweza kupata mwanga huko unakoenda kuko salama kiasi gani? Umeshawahi kufanya hivi wewe ambaye unatazama sasa hivi? Kama hujawahi kufanya hivi, basi ni kushauri kwamba ni vyema ukatumia muda wako kujifanyia tathmini ya maisha yako ya kimahusiano. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie hilo tunapoelekea siku ya wapendanao, kujaribu kukaa chini na kufanya tathmini kuhusiana na maisha yako ya kimapenzi. Je, uko kwenye mazingira salama? Unafurahi? Una enjoy na huyo ambaye uko naye? Na je, kuna shida? Na hiyo shida inatokana na nini? Na kama hakuna shida, ni yapi ambayo yamefanikisha wewe kuwa kwenye mazingira salama kwenye mahusiano yako? Hivyo ni vitu vya kujiuliza kwa mwaka huu wa 2023, hasa pale ambapo tunaelekea kwenye siku hii ya wapendanao. Lakini kabla sijaenda kwenye kiini sana cha kile ambacho nimepanga kukizungumza leo, nataka nichukue nafasi hii kukuambia wewe ambaye unanitazama sasa hivi, ujaribu kukaa chini na kujiuliza maswali mawili. La kwanza, kwenye maisha yako ya kimapenzi, huyo uliyekuwa naye sasa hivi, je, anakupenda? Kwa the way ambavyo mmeishi kuanzia hapo ambapo mmeanzana mpaka hapo mlipofikia, umebaini kwamba ana elements za kuwa na mapenzi kwako, anakupenda kwa dhati na yuko tayari kutumia sehemu kubwa ya maisha yake kuwa na wewe? Hilo ni swali la kwanza ambalo nadhani unatakiwa ujiulize. Lakini swali la pili linakuhusu wewe ambaye unanitazama. Je, ni kweli unampenda huyo ambaye uko naye? Unampenda kwa dhati, ama kuna labda kitu ambacho kimekufanya kuwa naye, labda kutokana na pesa zake, ama labda kutokana na mali zake, ama labda muonekano tu, kwamba umeamua tu kuwa naye kwa sababu ya mambo hayo, lakini kidhati kabisa kutoka moyoni wako huna yale mapenzi ya dhati na yeye. Kwa hiyo hilo ni swali la msingi nalo ambalo unatakiwa kujiuliza. Wewe unampenda? Je, na yeye anakupenda? Utapata majibu yake hapo. Na hayo yatatokana na namna ambavyo utakuwa umemwasesi kwa kipindi chote ambacho mmekuwa pamoja. Ukipata majibu ya maswali hayo mawili, sasa ni vyema ukakaa chini na kutathmini sasa. Mwaka 2023 umeingia. Mwaka 2022 ulikuwaje? Je, ulikuwa ni wa furaha? Je, ulikuwa ni wa huzuni? Na kama 2022 ulikuwa ni wa huzuni, ni nini ambacho kilipelekea huzuni kuwa katika sehemu kubwa ya maisha yako ya kimapenzi? Lakini kama maisha yako yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni mabaya ya kutoa machozi kila wakati, jiulize ni kipi ambacho kimekufanya uwe ni mtu wa kutoa machozi kila wakati katika mwaka uliopita. Nadhani kwa kujiuliza hayo ama kwa kufanya tathmini kwenye hilo, utakuwa unapata nafasi nzuri ya kutathmini sasa kwa mwaka wa 2023 ni yapi ambayo labda unatakiwa kuyafanya, ili kama maisha yalikuwa ni ya furaha, basi uendelee kuwa na ile furaha kama uliokuwa nayo kwa mwaka 2022. Lakini kama ilikuwa ni maisha ya huzuni, je, ni yapi ambayo ulikuwa unafanikisha na unadhani kuna sababu ya kuendelea kuwa kwenye mazingira ya huzuni? Nadhani hilo ni la msingi sana.